Wakati tunasoma haya maandiko, ukisoma Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18, anasema si vema, Bwana akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Okay, ukiendelea kusoma ukifika ule mstari wa 25 anasema hivi, kumbuka hili kitu, anasema hivi, mstari wa 25 kwenye hiyo Mwanzo sura 2 mstari wa 25 anasema hivi, kuanzia wa 24 anasema hivi, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona nini? Aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana nakwambia ndoa haina kitu chochote, haiingiliani na kitu chochote. Na ndio maana huwezi kuniambia unatafuta mume unaanza kuangalia mwenye hela, mwenye kitu fulani, yaani unamuona huyu mtanashati, huyu sina nini, huyu mwenye hela, huyu mwenye nini nini na nini. Yaani wewe unaanza kutengeneza sura fulani unayotaka wewe. Mimi nikisoma Biblia nasema hawa jamaa walikuwa uchi, manake hawakuwa na kitu chochote. Wewe unatafuta nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaanza kujiuliza, kwani hii vita, hii hali ya ndoa kuto kukuwa na amani, ndoa kuto kukaa, si ni na nini, wewe mwenyewe huna amani kwenye hiyo ndoa, si ni na nini. Okay. Manake hawa watu walianza zero, hawana kitu chochote, wako uchi, hawana kitu chochote, lakini walianza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaanza kumulika mazingira, unayamulika, unayasearch, unayamulika. Haya, Mungu mwaminifu, unaingia kwenye ndoa. Umeingia huko, kunaanza mara zile hela zimeisha, mara zile suruali tano zile alikuwa nazo zinang'aa, yaani ile suruali akidunda na ile jinsi na nini na t-shirt safi kabisa anadunda, na imechakaa, imeisha. Ukimwangalia unaona kama ukuta umefubaa vile. Unasema huyu ndo yule yule, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anamwambia Petro. Petro anatueleza, anasema mwanaume uishi na mkeo kwa nini? Kwa akili. Umpende huyu mwanamke, lakini uishi naye kwa akili. Kwa nini? Okay. Sijajua Petro alijua kitu gani hapo. Bwana asifiwe. Sijajua huyu Petro kitu gani alikigundua kwa huyu mwanamke. Zenu kwa akili na kumpa mkeo heshima kama chombo kisicho na nini? Na nguvu. Kumbe huyu mwanamke ni chombo kisicho na nini? Okay. Kumbe mwanamke ni chombo kisicho na nini? Na nguvu. Ndio maana chenyewe ni pepe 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 pepe. Unaongea moja ile chenyewe pepe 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 pepe. Bwana, yale mambo si yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwishoni anasema hivi. Anasema hivi, na kama urithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe kuna chombo kidhaifu kwenye ndoa. Hao watu wawili. Mimi sizungumzi watoto, sizungumzi mali, nazungumza watu hawa. Hawa wanaitwa wanandoa. Anasema hawa watu mmoja wapo ni dhaifu. Ni dhaifu. Sasa Uishi naye, ukae naye. Lakini anasema hivi, ili maombi yako yasizuiliwe. Maanake nini? Okay, kumbe huyu mwanaume ana uwezo wa kukata tamaa kwa sababu ya nani? Ya mwanamke. Kweli si kweli? Hivi mchawi wa ndoa ni nani? Mchawi wa ndoa ni nani? Tutapata majibu, tutayapata leo na kesho tutakuwa na majibu. Alafu kuna ndoa nakwambia zitakuwa mpya, majibu tutayapata na ndoa zitakuwa mpya tu. Haleluya, haleluya. Ninakuambia ukweli, tutapata majibu na ndoa zitakuwa mpya, na hata kama kuna ndoa ilizuilika, haiji itakuja tu. Bwana Yesu asifiwe.